Adidi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuzamie mengine ambapo mgomo wa wahadhiri umeingia siku ya sita. Wahadhiri katika kaunti ya Nairobi walikatiziwa lengo lao kwa kutupiwa vitoa machozi na maafisa wa usalama, huku zaidi ya wahadhiri 15 wakikamatwa na wengine kujeruhiwa kufuatia maandamano yao yaliyoanza kwa amani. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU, Constantine Wesonga, amewaagiza wahadhiri wote nchini kuendelea na mgomo huu hadi matakwa yao yatekelezwe. Anastasia Mukabi anatujuza zaidi.
Wahadhiri katika kaunti ya Nairobi walianza siku kwa tabasamu baada ya kuandaa maandamano ya amani yaliyolenga kuwasilisha matakwa yao kwenye bunge, Wizara ya Fedha na Wizara ya Elimu. Msafara huu ulionekana kuwa umeng'aa, lakini maafisa wa usalama waliwatawanya katika lango kubwa la uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi ambapo walikabiliana na wahadhiri huku wakijaribu kuwazuia kuelekea kwenye bunge. Ila wahadhiri hawa walifanikiwa kufika bungeni na kuwasilisha matakwa yao humo ambapo yalipokewa na msajili wa bunge.
Today we went to Parliament. Our petitions were received by the registry and they have been stamped. The only petition, two petitions that we want to take, that we are taking on Monday. The one for Ministry of Education and the National Treasury.
Aidha, maandamano haya ambayo yaligeuka kuwa ya ghasia, wahadhiri hawa zaidi 15 walikamatwa na wengine kujeruhiwa vibaya, huku wahadhiri wakitoa onyo kwa maafisa wa usalama kwa kuwanyima haki yao.
Want to condemn the unnecessary police brutality that they meted out on our peaceful members who are merely exercising their constitutional right.
Akizungumza kwa hasira, katibu mkuu wa UASU Constantine Wesonga amewaagiza wahadhiri kuendelea na mgomo wao na kusema kuwa watawasilisha matakwa yao kwa wizara mbili zilizobaki Jumatatu ijayo, huku
The reason why River Nile must reach Minister of Education is the one spreading lies that we have reached consensus. There is no consensus we have reached. So we want him to see this petition. The police officers in this country, we are going to give you notice for next Monday today. Don't scare us. We are UASU and KUSU.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.